Ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba Jumapili yako inakuendea vyema popote pale ulipo, kama unaangalia mechi kati ya AFC Leopards na Gor Mahia ama unatutazama, karibu sana tuweze kukupasha kile ambacho kinajiri humu nchini. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Na tukianza na taarifa kuu ambayo jioni hii ni kwamba wahudumu wa afya nchini kupitia wawakilishi wao leo wametishia kugoma endapo matakwa yao hayatatekelezwa siku 60 zijazo. Miongoni mwa matakwa ni nyongeza ya mishahara, kuboreshwa kwa mazingira ya wahudumu wa afya hospitalini na kuwekwa bajeti maalum inayoangazia wahudumu wa afya. Wahudumu hao wamelalama kwamba mishahara yao kutoka miaka 7 iliyopita haijaongezwa huku gharama ya maisha ikiendelea kupaa kila uchao.
We feel that our members have denied a right that has been guaranteed to them under Article 41 of the Constitution. And that is the right to fair remuneration, to reasonable working condition, and to be able to enter into a collective bargaining agreement that of course now sums up and provides for that remuneration and the reasonable working environment they are supposed to enjoy.
Na hawajaweza kuonyesha ishara yoyote, hata tulipoitisha kwamba waweze kuweka ile tunaita an audit team yenye ambayo itaangalia mahitaji yetu ambayo tumekuwa tukileta kwenye meza, lakini hawajaweza kufanya hivyo. Basi na sisi tumesema kwamba tuna jukumu la kuwakilisha wale ambao wanaumia, ambaye ni wafuasi wetu, ili kusudi tuweze kuwatangazia Wakenya kwamba tumeipatia serikali siku 60. Wasipotimiliza basi na sisi tutajitoa uwanjani.
The government has been given the excuse that we are still in transition since they came to power. A government should show its success by transitioning effectively and smoothly.
Our members, especially on the laboratorian, they have never signed any CBA since independence. So meaning we are just enjoying courtesy of other union to negotiate CBA. We have many things as laboratorians that are so specific to us, but we cannot negotiate on that because the recognition agreement up to this moment we have not been given.
A government we thought was going to be listening, was going to be caring, but the trajectory which this government has taken, headed by the president, is a trajectory that is showing the government is not going to be listening. Dictatorial tendencies are now coming up, Hippocratic tendencies, where there's no listening. We have said we are going to tax you 3% to build houses, whether you like it or not.
Rais William Ruto amesisitiza kwamba serikali itahakikisha inatoa mwongozo wa namna ambavyo sehemu za ibada zitaendesha shughuli.